Jambo everyone, katika wiki hii takatifu ambako tunakumbuka kufa na kufufuka kwake Kristo, kwa wale ambao ni wa Kristo, kuna kitu nilitafakari nikaona itapendeza nikishare na watu wengine ambacho nilijifunza. Na jambo kubwa ambalo nimejifunza ni kwamba wakati mwingine tunaangalia yale yaliyotutokea na mateso tuliyopitia kiasi kwamba wakati mwingine hatuweki nguvu kubwa kwenye kuleta suluhu au njia gani tuangalie ili tuweze kusonga mbele. Kukufafanulia hili nitakwambia clip kidogo ambayo niliangalia ambapo Yesu Kristo alikutana na mtu aliyepooza na akamuuliza, je, unataka kupona? Mtu yule hakumjibu ndio au hapana, badala yake alisema kwamba ni jinsi gani, alianza kulalamika ni jinsi gani watu hawamsaidii kufikia maji ambayo aliamini yatamponya na kuendelea kusema kwamba watu hawamsaidii. Yesu akamwambia, hilo sio swali langu. Akamwambia, je, unahitaji kupona? Maana mimi ndio naweza kukuponya, bali sio maji hayo. Kwa hiyo kwenye hii clip ambacho nilijifunza ni kwamba wakati mwingine tunaangalia sana kule nyuma ambapo tumepitia maumivu, changamoto na shida ambazo tuko nazo, kiasi kwamba saa nyingine tunashindwa kuona hata fursa au njia au namna ya kutoka katika zile changamoto tulizo nazo, kwa sababu tunakuwa na ule upofu wa maumivu, kulalamika, kujiona ni wahanga. Kwa hiyo katika tafakari hii ninaomba kukukaribisha wewe ujiulize katika safari yako ya maisha au katika pale ulipo, ni kitu gani kimekufanya umepooza? Pengine kuna watu labda wamekudhulumu kwa biashara, ndio unachofikiria, labda ni katika kazi unaona kama usongi mbele, labda ni kwenye mahusiano na watu wengine au familia yako au watu wako wa karibu, labda ni kwenye shughuli au vitu mbalimbali ambavyo ulitarajia wewe utaweza kuvifikia, na labda umebaki hapo na unachokiangalia zaidi ni kwa namna gani watu wengine hawakukusaidia, ni namna gani ambavyo watu wengine ni wabaya, na unaendelea kulaumu. Hii inakufanya unashindwa kuona njia, fursa ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo rai yangu kwako ni pengine uangalie ni namna gani unaweza kutoka hapo. Watu wengine, baadhi ya mambo ambayo unatakiwa kutafakari labda ni kusamehe. Kuna watu unatakiwa kuwaachia uweze kuwasamehe. Msamaha watu wengine tunafikiria ni kwa ajili tu ya Wakristo, lakini kisaikolojia msamaha ni muhimu kwa kila mtu. Msamaha ni kwa ajili yako na sio kwa yule unayemsamehe. Unapokuwa una machungu, umebeba watu wako ndani yako, hii inakunyima amani, inakunyima furaha, inabadilisha mtazamo wako wa vitu, inabadilisha tabia yako, inabadilisha ufikiri wako wa mambo. Kwa hiyo hii inakurudisha nyuma, inakufanya ubaki hapo kwenye hiyo hali ya kupooza ambayo upo. Jaribu kusamehe, achia, na ili uweze kuona fursa na kuweza kusonga mbele na uweze kufurahia maisha yako tena. Wengine labda inayotufanya tunabaki hapo ni kuwa wahanga, tunataka tuonekane ni wahanga na tunaendelea kubaki hapo hapo. Aondoka kwenye hiyo nafasi. Usijiweke kuwa muhanga, lakini chagua wewe kuwa mshindi. Hayo yamekwisha tokea, samehe na songa mbele. Asanteni sana na sikukuu njema.